Na mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, nipo katika fukwe hizi za Kifungwa, kata ya Kahororo, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, kwa lengo la kukuletea habari ambayo imetufikia, lakini sio nzuri sana, kwa sababu kumetokea matatizo na ajali ya maji baada ya kijana aliyeenda kuvua kuanguka kwenye maji na hadi sasa mwili wake haujapatikana. Nimefika hapa katika jioni hii ya leo, usiku huu, kwa lengo la kuzungumza na wahusika au ndugu zake, jamaa na marafiki wa karibu ambao watueleze ni nini kilitokea, lakini mpaka sasa hivi wanafanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba huo mwili wa marehemu unapatikana. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo. Mbele yangu nipo na dada ambaye ndiye mke wa yule kijana aliyepata ajali kwenye maji. Napenda kuzungumza naye atueleze kinagaubaga ni nini kilitokea, aliagana na mwenza wake muda gani, lakini mpaka sasa hivi kinaendelea kitu gani hapa katika fukwe hizi za Kifungwa katika kata ya Kahororo. Dada, habari ya usiku?
Mbele siku ni nzuri.
Pole sana kwa hali ulionayo mpaka sasa hivi.
Asante.
Hebu tueleze ni kitu gani mpaka sasa hivi kinaendelea, na mwenzako aliondoka kwa muda gani, na ulipata hizo taarifa saa ngapi, kutoka kwa nani, na mpaka sasa hivi mnafanya nini?
Aliondoka nyumbani saa 9 kaenda kuvua
Saa 9 ya lini?
ya jana mchana. Alirudi saa 4 usiku. Aliporudi alikuja anakula, anamaliza kula anaoga, akavaa nguo, akajipaka mafuta. Akaniambia narudi kazini. Nikamuuliza kazi ya wapi? Akasema huko huko majini. Nikamuuliza hapo kwa unaenda kufanya nini? Akasema mitego ya bosi imepotea, imekatikia ziwani. Akasema kwa hiyo naenda kuitafuta mpaka asubuhi. Mimi nikamwambia usiende, kwa moyo wangu unaogopa. Akasema hamna, mimi nitarudi kesho, uende ulale. Anko alikuwa nyumbani na yeye akamwambia asiende, kakata. Akasema naenda, saa bosi nitamwambia nini? Akaenda. Mimi nililala, ila usingizi ukuja, nililala naumwa mwili mzima.
Pole.
Saa 10 nilipoamshwa leo saa 10 usiku nikaambiwa mume wangu amefariki.
Pole. Pole sana.
Kwa hiyo na mpaka sasa sijamuona Choko.
Pole sana. Tunaona mmekaa hapa kwa muda mrefu na mmewasha moto. Pengine huo moto mnaowasha mnakuwa mnafanya nini?
Watu wanachoma dawa za kumuita arudi.
Na anayezichoma ni nani?
Ni mimi.
Ndivyo ulivyoambiwa kwamba unaweza ukafanya, ukifanya hivi inaweza ikasaidia akarudi.
Ndiyo.
Pole sana. Pengine wewe na mwenza wako mpaka sasa mna muda gani, mna watoto na mlikuwa mnaishi wapi na yeye anaitwa majina gani?
Wangu anaitwa Alex James. Mimi naitwa Lea Wilson. Tulikuwa tunaishi hapo juu Kifungwa. Hatuna watoto.
Mna muda gani mmeoana?
Mwezi mmoja wa pili ndio unakaribia kufika. Kwa hujafika wa pili. Hatuna mwezi mmoja na siku.
Huyu aliyemaliza kuzungumza ndiye mke wa marehemu, na hapo umeweza kuona hali yake ilivyo, akilia, akiomboleza, lakini kubwa zaidi akiomba basi hata kama mume wake amefariki basi mwili wake uweze kurejea. Tumemwachana naye, tumemsikiliza na anaendelea na shughuli ya kuendelea kuita kama tulivyoambiwa kwamba anachoma dawa za kienyeji kwa ajili ya kuita ule mwili uweze kuja hapa nchi kavu. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, sina la ziada, na hii ni Wasafi Media.